Habari yako mpendwa mtazamaji wa UFTV Online. Kwa mara nyingine tena leo tumekuja kumtembelea baba yetu ambaye anafanya kazi ya kushona viatu. Tunataka tusikie maneno matatu kutoka kwake. Mimi hapa ni Natali Hadija, tafadhali usikae mbali, endelea chanjo kutufuatilia. Haya. Habari yako mzee?
Mzuri dada.
Mzee, kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Byamungu Baogwere Adrien.
Mzee wetu, na kazi hii umeanza lini?
Kazi hii nimeanza tangu 2014.
Kufatana na ulemavu wako, changamoto gani ambazo unapitia kwenye hii kazi pamoja na makastoma wako, yaani wateja?
Changamoto ambayo niko nayo, shida kwanza, sisi watu tunaishi na ulemavu tuko discrimine. Ile ni shida ambayo inatusumbua sana. Sisi hii kazi wanatuima kazi eti sisi ni walemavu hatuwezi kafanya kazi. Japo sisi tunayoa kutumika, hata uko na ulemavu tunayoa tumika. Mbo mimi kwanza hapa najua kutengeneza viatu. Ndeza katengeneza mi peke viatu wakati niko na mashine ya kutengeneza viatu. Mbo inalomba nikuwe na vifaa vingi, ila nikuwe natengeneza na kufundisha pia wengine ambao wanaweza kapenda kujua kazi ya kutengeneza viatu.
Okay.
Lakini hivi kwa saa hizi kazi sio mzuri. Kazi inaharibika, pesa zionekane hapa. Ndio shida ambayo tuko nayo.
Nafurahi kusikia hivyo, ila hii ndio kazi pekee ambayo unafanya, kushona viatu tu na kufundisha, ama kuna kazi nyingine ambayo unafanya?
Mbo, sina kazi ingine nafanya ila napima kufanya ufugo hapa nyumbani. Nafanya ufugo wa kuku.
Unafanya ufugo wa kuku.
Ndio.
Yaani kama hapa viatu Mungu hajasaidia hujapata customer, ila unategemea kwamba hapa kwenye ufugo wako unaweza ukapata hata 100 na ikakusaidia kulisha familia yako.
Mbo, inaweza kafikia wakati ile familia inafikia kwa wakati sina kia kufanya hapa. Kwani si kila siku napata pesa hapa kwa kushona viatu. Mbo naweza kauzisha kuku moya inanisaidia kulipia watoto masomo, kuwanunulia hata lipapa juu ya kuvala na nguo vile.
Na kwa sasa una kuku ngapi hivi ambazo unafuga?
Bado mimi naanza kuku hapa nyuma nyuma hivi sasa nina kuku tu mbili hapa nyumbani.
Mbili tu? Okay, ila usijali, Mungu atasaidia. Kuku zenyewe zitazana, italeta matunda.
Asante.
Sasa ungetaka kuwashauri nini walemavu wenzio ambao wamekata tamaa na ambao wamekaa tu nyumbani wanategemea maisha kukaa barabarani kuomba wajifunze kazi za mikono kama wewe?
Ya kwanza kwanza nilitaka kusema hivi. Kuna mulemavu, ule mulemavu ambaye anapata ulemavu alishakuwa mkubwa. Kuna ule mwenye iko na ulemavu anazaliwa na ile ulemavu. Pia kuna mulemavu ambaye ni mgonjwa, ni mulemavu alafu na ni mgonjwa sana. Anaenda kuma hospital, hakuna suluhisho, anasumbuka na magonjwa na ni mulemavu pia.
Kabisa.
Ndajisemea kwanza sawa mimi niko mulemavu pia na mimi nashughulika na mambo ya hospital juu ya magonjwa. Mbo ningetaka kushauria wenzetu, sisi ni walemavu lakini ulemavu sio kusema ni kitusi wanakutukana, au ulemavu si kusema kama hawezi katumika kazi yoyote ambayo inaweza kutumika.
Kabisa.
Mbo ningewashauri hivi wajue kama sisi walemavu tuna akili na tunafanya kazi kabisa, kama kazi inapatikana yenye sisi tunaweza kaweza, tunaweza ifanya.
Ndio.
Ulemavu sio kitusi. Na wale ambao wanajizarau eti wao ni walemavu wanaenda kaomba, ile sio vizuri. Ningewashauri wenzangu walemavu nao pia waangalie gisi wanamna wanaweza kuwa wanafanya hii kazi ambayo wanaweza. Sawa hii kazi ambayo tunashona hivi viatu. Mbo ndio ni kazi ambayo inatusumbua kushinda na ikala sisi walemavu. Wakati unatoka pale unapata tena matatizo kukiuno, kumugongo na pale ambayo uko na shida. Lakini kama shauri, ningeshauri wenzetu walemavu wasikate tamaa kusema eti wao ni walemavu hawezi fanya kitu. Kazi Inatokana na kichwa, na unaweza kuwa mlemavu na una kitu mkichwa ambayo unaweza ongoza ambayo watu hawiko walemavu. Kutengeneza masavo, mimi najua tengeneza sabuni, lakini sina materiel ambayo ndeza kufundisha ama wala kutengeneza. Inabidi nikuwe na materiel alafu mimi nawatengenezea savo wala kuwafundisha wengine kutengeneza masavo ndani ya communauté. Njo nilikuwa nasema kwa wenzetu wasikate tamaa.
Asante sana. Ila asa mzee, na kama mtu akitaka akusaidie, unaweza taka akusaidie na nini kupitia hii kazi yako?
Kunisapoti, nimeisha sema materiel ambayo inalomba juu ni anisapoti, ila kipesa nilikuwa na nikiangalia ile materiel ambayo ndeza kutumika nayo ni ngambo ya kutengeneza viatu, sio ngambo ya masabuni. Milioni 6 inaweza kanunua vile vyombo ambayo ndeza anza kutumika nayo ile kazi ya kutengeneza viatu.
Unaweza ukawaambia nini watazamaji ambao wanakuangalia saizi kwenye UFTV Online?
Watazamaji ambayo wako wananitazama kwa saizi, mimi ndeza sema kama sisi ambayo watu tunaishi na ulemavu ni watu ambayo tunawaza sana na ni watu ambao tunapenda kufanya kazi lakini tunakosa kisapoti. Tukikuwa na mtu ambaye anaweza tusapoti kwa kazi, na sisi tunaweza kaendelea sawa watu wengine ambao hawaishi na ulemavu.
Mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwa na mzee wetu ambaye anaitwa kwa majina
Bya Mungu Baogwere Adrien.
na mimi mbele zenu naitwa Natali Hadija, nyuma ya kamera tuko hapo na Sub King Bro. Yaani guys, na taarifa ya kwamba msisahau kusubscribe na kucomment. Yaani hata usisahau kubonyeza hiyo kengele ili upate video zetu ambazo zinafuata. Ciao.